So guys, as you can see tuko kwa barabara.
Yep.
Tulisema musupport Jerry, si ndio?
Yeah.
Jerry alinunua gari na hii gari sio ya kutembea sijui nini adventure ya raha, hapana. Ukimbook unamwambia Jerry, mimi niko na parcel yangu, ni Uber yenye imeomoka, niko na parcel yangu nataka ifike mahali. So unaona ndo huyu saa yako kwa steering, ndo huyo kitu naye pia kuzuia zuia aje.
Yep. Mbaya sana.
So unaona ile hii ni parcel ya hapa nyuma, hii ni parcel hapo nyuma, ni wall mount, ndio?
Yeah. Yeah, I do wall mount. Unajua kama photographer unafanya vitu mingi, unafanya photography, unafanya videography, unafanya wall mount, nini nini, hizo vitu zinaenda tu na photos na videos. So yes. So ni
So hii wall mount we jiulize inaenda wapi? Usijiulize inaenda wapi, inaenda airport. So kuna mtu aliweka nini order, Jerry akatengeneza, ndio sasa tuko kwa barabara inaenda airport,
Yep. Yes. Na naiparcel inaenda majuu.
inaenda majuu.
DHL. Sasa hivi tunaenda DHL.
Naenda kwa ofisi ya DHL.
Yeah. Na parcel iende
Cha tuwashow ndio hiyo barabara. So wewe Jerry, somanga namba yako.
0746 22 70 39.
Aha.
Hapo unafanya order, ukitaka kubook for photography, ukitaka kubook for anything to do with photos and videos, you get me.
Funga hiyo dirisha nini, inatupatia mwangaza mbaya.
Na hata okay. So anything to do with photos, videos, holla me nigga. Yep.
Plus transportation.
Of course, sasa main thing hapa ni transportation. Nikifanya hii sasa, this part unajua inafaa ikue ule msee anatafuta deliveries, wenye wanafanya delivery wampelekee huko DHL nini nini, unaona. But sasa kama mi pia nafanya hizo private deliveries, you don't have to struggle, I'm here. So yes, that's what we are doing right now. We are on our way to JKIA. Yeah, I deliver.
Yeah, we deliver.
Yes.
So umesikia namba ni hiyo yenye amesoma. Ukiwa na public ni private place yenye unataka kuenda. Gari ni safi manze, gari ni cool.
Very cool. Unasikia wewe hata kitu kweli.
Mimi nikaa niko dunia yangu.
Yeah, yes.
Na mimi nimezoea kukaa kwa gari za wenyewe, sijui mbona. Ninakaa dem kupenda tu ma lift.
I know you will get yours, nigga. Don't worry.
Very soon.
God has your hands.
Very soon mimi ndio una kapaso.
The one yes. Unajua pia mimi very soon pia mimi ndio huwa na land. So tuta exchange mbele.
Oh, wow, Jerry, wow.
Land.
Land owner by the way, nimesahau.
Yes, I'm soon becoming a landowner. Sasa wacha kusahau baraka yako, wameanza kuingia kuangalia wengine. Cha ufala. Shukuru Mungu.
Itabidi nimeacha ufala.
Yes.
Mungu, nimeacha ufala.
Yes. Omba tu God for next nini, but sasa tunasahau unaanza kuadmire nini hapa.
But you have to admire also. Na ukiadmire lazima work.
But usisahau yenye God ashakupea.
Na ukisha admire itabidi saa work hard. Hauta admire alafu inakuja tu hivyo hivyo.
Alafu umechill hapo.
So ukisha admire.
So guys waniite kazi. Hapa hata hapo airport wenye wako hapo saa hii.
By the way, watu wangu wa majusi kwa mna land, unajiuliza.
Na wana landingi daily. Mbona hawatutafuti?
So ukiland kama uko na mtu wako ana land kesho, leo jioni, najua utaona hii video. Tena Jerry, rudia namba.
0746 22 70 39.
Yep.
Lakini sasa ubaya wenye wanapiganga hiyo namba bro.
Kwa kuomba kazi.
Ukazi, sijui nimegeuzwa, sijui sexual worker. Oh, sijui nini, ni Nataka tu fare na niwezi imagine si real. Hapana, ni watu wenye wanataka kutumia, like ni con in short. Wana con msee through hiyo sector, yani wanasema wanateseka, tusaidie nini nini.
Msikuwe hivyo guys. Najua
But kuna wale genuine anaomba hata 20 bob.
Huyo wa 20 unamrushia.
So huo Huo of course natumanga. Sasa hey, lakini wengine manze, we wengine wanateseka mbaya. But it's okay.
Imekuwa too much like poison.
Kata bwana. Kata. Pause.
Ile wazumie. Ndio hiyo.
So tushafika tu airport.
Ah, tushafika airport guys. Tushafika airport.
Sasa ubaya itabidi ende ile place ya
Mbona watu wanashukanga hapa kwanza?
Si for check up, security check up.
Sasa mbona ucheke? Kwani nani mwizi?
Oh, airport bana, kuna watu wanabeba madrugs bro. He.
Aiya.
Drugs, guns. Si kila mtu ako na maadili mema.
Road closed.
Hiyo ni ilikuanga kitambo ya kutoka huko
Ona venye airport ni safi.
bana. Lakini I hope wametengeneza ile Jomo Kenyatta, kuna J ilikuwa inapotea hapo. Usiku haikuwa inawaka.
Jomo Kenyatta International.
Airport. Haya, shuka tupatane mbele.
Acha nishuke. So guys, mi nashuka.
Waonyeshe venye wanacheka watu huko.
Acha tukutane. Acha tuende to check. Have to check.
Usiombeane namba hapo na kuona na unaangalia angalia wasichana hapo.
Buda. Yeah. Jua long yangu ilikuwa ime scanning area. Yep. Nimenona. Nimenona mpaka semanga tembea Kenya. Yes, tembea Kenya.
Yep.
Pia unaweza haya Jerry, by the way, unaweza tu haya tukutembeze tu.
Yeah, tuende ma road trip.
Eh, manze. Najua kuna places zingine huwezi simamisha mati. Musimamisha mbukinyo ya mbema.
Hata hauwezi fika na mat in short.
No. It's only Jerry. Na kuna places zingine zenye hata adventures wajui, travelers wajui. Lakini sisi tunajua.
Hidden gem, inaitwa hidden gem.
Eh. But si tunajua na najua hata ukiona unaweza penda. So do what is necessary. Number ni same same. Jerry, soma. Kazi yako ni kusoma namba.
0746227039.
Wacha usome wakikuona.
0746 22 70 39.
Rudia.
0746 227039. Sasa hapo
Yep.
unanipata kwa haraka sana.
Kwa upesi. Unasikianga upesi. Upesi. Yangu ni kusema tu hivyo. Sina mengi.
Book.
Yaani book, sio kitabu.
Book. Book for a ride. Book for private transfers. Airport nini unakimbia SGR, Unatoka Mombasa hauna mtu wa kukuchukua saa 9 usiku nini nini, book me, I'll come. Yes. Inakuanga saa 8 ama saa 9 asubuhi. Ni ya usiku bado watu wana nini? Book. Yes.
How to book, namba iko tu kwa screen.
Eh, hapo tu. Hiyo namba ni 0746227039. Yaani mimi nakuwa na namba moja tu. Sikuwa na namba mingi.
Hata mimi.
Eh, wewe unapatikana na nini? Unapatikana namba 50 wewe.
Ai.
Kuna ya watu wa online, kuna ya private. Oh, ni mimi ikue gani? Mimi I have one number. Yep.
Mara daima. Kumbe airport inakuanga tu huku side za Utawala.
Kwani hujui ukiendanga Utawala unaonanga ndege zina take off pale.
Ndo maana airport, ndo maana Utawala life ni expensive.
Ah.
Eh, Utawala life ni expensive. Si juu ya huku.
Kwanza watu wa Astral wanalipa rent ya ajabu.
Juu ya nini? Airport.
Ya airport, eh, karibu. Lakini kuna place haikai jina yake. Airways ni affordable lakini si ni affordable lakini ni karibu na Airways.
Siongelea Airways hivyo.
Ah, si kwa ubaya. Nasema Airways ni affordable. Unaweza afford pale lakini ujue hapo ndio njia ya ndege Airways. Lakini haikai kindege, ni affordable. Yeah.
Kwanza Astral ndio ikikuwa Airways, alafu Airways ikae Astral.
Airways ndikuwa Astral juu sasa. Eh?
Astral wanajionanga sana. Nyinyi watu wa Astral mwache kujiona sukari. Sawa? Yep. Woda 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 woda. So bado tunaendelea na safari. Bado safari bado.
Eh, hiyo sauti yako hapana. Yaani unatumianga kuomba.
Eh, unajua sauti yangu lazima ikuwe mzito juu ya maombi.
Unaomba anga wana
Tu.
Na ngapi zinafika kwa Mungu? Unajua haikuangi ni time.
Full.
Haikuangi ni time ndio ina determine maombi inajibiwa.
Maombi yangu inaendanga full direct.
Eh.
Hata
Au msichana okay, hatufai kusengenya watu, si ndio?
Uso
Lakini sasa huyu ametoboa kila pahali lakini hajui kusugua mguu. Na ni msudi. Mguu imeparara na makeup naye imejaa. Eh. Ama hiyo wanasema tunasengenyana.
Sema maombi ya mwenye dhambi
Maombi ya mwenye dhambi imefanya nini?
inasikika kuliko maombi ya mwenye haki.
Eh.
Yep.
Hakuna kitu kaa hiyo bro. Maombi ni maombi. Mungu ndiye anajibu watu bana. Acha leo nikupeleke kwa ofisi ya DHL. Nasikia hiyo ni ndege ina land.
By the way, jamaa amefikisha mzigo yake. Tunapita hapa.
Hapo utaweza anguka. Hizi ni marola. Oh, sorry.
Jerry, umefikisha mzigo yako.
Yeah. Yeah, hii imefika direct. Hello. Habari ya leo? Yes, tunataka kuingia hapa kwa ofisi hapa. Yes. Hapa.
So jamaa amenifikisha hapa alafu Dola amepaka huko.
Ja, niko kwa cargo kwenyewe manze, wasinichukue kama mzigo. Ni aje? Kwa fiti? Mimi ndio huyu kuku wenu leo.
Umetembea?
Ah, asanti. We jamaa.
Eh,
So guys, as you can see,
mambo.
Yeah.
Niko fiti. Sasa niko hii njia yenu huko. Eh? Nisha branch hapa njia ya KCAA. KCAA. Ninakuja on the right, si ndio? Unajua nimesahau hii njia yenu, nasahau kila siku. Ah, uko online WhatsApp? Eh, ni pin ndio nisipotee. Napoteanga one of these corners zinanichanganya. Ah, okay. Sasa unajua sijuangi tunaendanga hivi ama tunateremkanga chini. Sasa nakusema kwa njia pia si fit. Ngoja nione ni pin.
Location. So nasema huku ni mizigo ndio zinapita huku.
Hii side ni ya kufanya nini?
Eish.
Cheki KQ imeingia live.
KQ.
Yaani we are 2 minutes away na ndio nimeshindwa kujua direction. Sasa hiyo ndio ile inatokanga kwa roundabout ya nini huko. Unajua rounda ya nini huko?
Ya.
Hiyo ndio njia inaendanga huko. Ah, nilikuwa nadhani tutaepa hii toll. Kumbe naye siwezi epa.
Toll gani?
Toll ya kulipia.
Hey. Emirates Sky Cargo.
Muona makago, hii side ni makago tu.
Simu inaweza tumwa majuu.
Sasa huko ndio zinatoka, unatumana nini majuu na huko ndio zinatoka.
Si mtu anaweza sahau simu yake huko na anataka tu hiyo hiyo hiyo. Nimekelea hapa simu tunaonekana vizuri.
Nini inaonekana vizuri?
Simu.
Eh?
Simu. Tunaonekana vizuri.
Nini inaonekana vizuri siku
Tunaonekana.
Oh, pale. Pia nashangaa ulikuwa unasema ati sijui simu haionekani vizuri na naona ukiangalia simu nashangaa haionekani vizuri yani. Alright.
Kenya Airways Cargo Center.
Yes, hapa ni cargo center. Kenya Airways ni kubwa bro. Cargo center, hii ni cargo center yao, hapo ndio unatumana cargo. Ukitaka nduma iende majuu nini hapo.
Nduma.
Eh, watu wankani wangapi wana nini nduma? Haya, sasa hapa penye tunaenda, uko na ID?
Ah ah.
Ile job ID ulibeba?
Iko kwa bag eh.
Iko bag iko hapa ama imebaki ofisi?
Iko hapa.
Ndio tupeane job ID juu sasa tunaingia hapa kwa nini? Tunaingia hapa.
Woohoo! Sema, who are you? I'm Mr. Mrs. Sir. Oh, bila kipande uingie huku.
Noma. But uko na soft copy eh?
Kwa simu?
Mm.
Eh.
Hiyo ndio utaonyesha, lakini wanatakanga hiyo
Oh, akikataa tunaonyesha soft copy.
Soft copy.
Habari ya mdosi?
Yes.
Habari yako?
Salama.
Tunaenda hapa KHL.
KHL.
KAH hapa ndani.
Ni wapi?
Si ni hapa?
Mnaenda kwa nani hapo?
Kwa ofisi.
Ofisi ya K
KAH. KAH. Kenya Air Freight Handling. Hapa.
KHL.
Hiyo. Okay.
Ni mzigo imefika ama?
Eh, Eh.
Nikufika? Oh, ile iko imekuja na shirika gani?
Ah, si hatukuji kupick. Tunakuja kwa ofisi.
Oh, kwa ofisi.
Yes.
Okay.
Atashuka.
Mimi?
Eh.
Ala, why?
Alafu anaenda na hapo. Ataingia na hapo. Andikisha.
Yeah, andikishi hapa.
Eh, yeye hawezi andikisha hapa.
Eh, kwa nini hivyo?
Wale ni magaidi wanataka kupro kila mtu.
Kuna mabroka hadi hapa ndani.
Eh, wengi.
Corruption everywhere.
Ah, si nimeona imeandikwa driver signature. Tena nyinyi mnaandika namba.
Weka ID, weka ID.
So mi nishuke?
Eh, utashuka alafu ataingia na hapa.
Alafu
Utaandikishwa na hapa.
Oh.
Utaambia unaenda KHL office.
Okay.
Eh.
Ndo ule huko. Ndo ule, ndo ule, ndo ule. Ndo ule. Umeacha nini?
Eh, ndio simu yako ina ring. Nimeacha kitu tumeleta hapa.
Buda, umeacha
Nilikuwa kwa phone call nikasahau. Na ujue hii nini?
Hello?
Iko active bana. Nimeshinda nimeongea kwa simu kwa inasikika.
No. Ndapiga niko kazi. Ah, hapana. Ah, pia mimi siongeangi naye. Maybe hayuko online, pengine mali alipelekwa ana wifi. Ah, hayuko online. Nimpigia jana hakuwa online. Hakuwa on. Umepata hiyo 5,000 yenye ilikuwa ni mimi ndatuma 5,000, ndatuma leo. Ndatuma leo hiyo 5,000. Eh, hiyo ya mchanga. Ah. Leo we jua tu ni leo. Eh, niko mzima.
Hatutumi mzigo jamani. Haya.
Eh. Aya, tutaongea, niko kazi.
Nimeambiwa tu park huku. Eh, parking ndio imetuleta huku.
Aya. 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 Aya, sawa. Eh. Bwana Madha akikupigia simu mnaweza ongea karibu kitu moja.
2 hours.
Unajua narudia kitu moja.
Yeah.
Jamaa amefikisha.
Au si nadhani hapa si hapa wakubali.
So guys, we have just delivered this portrait. Hiyo ni A1, sio?
Eh, hiyo ni A1.
Yeah. So Jerry is doing his job. Ukimpatia job kama uko US, uko wapi, the guy will make sure that
Nimeshamtumia sasa sijui kama ataona.
Umemtumia ama umetumia mimi?
Nimemtumia yeye.
portrait yako inafika. As we are talking, tuko kwa ofisi, ameshafikisha ndo hizi. The guy is doing an amazing job. Yani anakuchukua picha portrait nini, anatengeneza, then mwenyewe anafanya delivery mpaka kwa ofisi na ana make sure inafika. Ndo huyo. Huyo ndio Jerry. Sawa? Yep. Goodbye.
Ai, ai, ai. Tolea.
What I remember is jana alikuwa na hiyo cash voucher.
Eh?
Alikuwa na hiyo voucher. Nitaenda kuuliza Kidin.
Toa tu, vuruga tu hiyo. Haya, Shika moja.
Nzito.
Shika tu moja. Moja yao. Alafu wewe shika moja yao. Sasa unaweza angalia ya mwenzako.
Oh, inakaa poa na ni kazito.
Eh, it's not sio rahisi.
Heavy-ish. Yeah, one is supposed to be for upstairs and another one for downstairs.
Yeah.
Oh.
So hii
Onyesha huku Jerry. Jerry.
hii ni print.
So what we need to do, I'll just sasa kwa mkutano, wacha nimwambie, nitamtumia tu WhatsApp message. Sahi.
Kindly mtumie.
Sahi.
Mwambie nisha
Mwambie you have landed, you've delivered. Let me place it here. Itakuwa safe.
Yes.
Jerry, ambia watu umefikisha mzigo nini nini.
Yeah. So nimefikisha hii.
Shikilia venye ulikuwa umeshika. Hiyo ni moja ni how much?
Gani hii?
Mm.
Moja ni 4500.
Hiyo kitu moja.
Hii size, size. Kuna different sizes. Nilikwambia ile time.
Ah. No, uniambii mimi, si unaambia clients wako.
Si ndio nakwambia, nilikwambia ile time ina depending na size. So this one is called A1. So mpigie picha mpigie tu ikiwa hivi.
So I just take a photo saying delivered. Kamera yangu it's nini? Hebu ama upige na hiyo alafu, but it's looking nice, eh?
Hata nilimeka joke. Sema hata nilimeka joke na yeye hapo nikamwambia nitakuja hapo lunch hour, kuna lunch.
Yeah. Kuna akasema,
Nikawa alikuwa busy hajaongea hata tangu saizi.
hebu take with yours. This looks bright.
Let me do this. Mwambie delivered. Lakini si yako nini?
Mwambie just
Si yako meeting hata sasa.
ako meeting.
Sasa hata haona hata saizi.